Mwana Daily News Digital, ikiwa leo ni tarehe 24 Agasti ya mwaka huu, tamati ya usikilizwaji wa kesi ya unyang'anyi wa kutumia silaha namba 105 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya Hai na wenzake wawili Daniel Mbura na Sylvester Nyegu. Sasa aliyetamatisha hayo ni Daniel Mbura kipindi anatoa utetezi wake, na alikuwa katika sehemu ya cross examination, sehemu ambayo unaulizwa maswali na mawakili wa upande B juu ya utetezi wako ulioutoa mahakamani, na hivi ndivyo hali ilivyokuwa.
Wakili wa Jamhuri, Wakili Tumaini Kweka, ndiye aliyemuuliza maswali mshtakiwa huyu namba 3 Daniel Laurent Mbura. Na Wakili Kweka alianza na swali hili katika siku hii ya leo tarehe 24 Agasti mwaka huu. Katika kesi hii mmeshtakiwa wangapi? Mbura akajibu wameshtakiwa watatu. Nani na nani? Mbura akasema mshtakiwa namba 1 Lengai Ole Sabaya, mshtakiwa namba 2 Sylvester Nyegu na mshtakiwa namba 3 ambaye ni Daniel Gabriel Mbura. Wakili Kweka akamuuliza huyo watatu ni nani? Mbura akasema huyo Gabriel Mbura ambaye ni mshtakiwa namba 3 amjui. Wakili Kweka akasema kuanzia tarehe 16 ya mwezi wa 7 2021 mpaka leo tarehe 24 ya mwezi wa 8 2021, ni kitu gani kinakuweka wewe na wenzako hapa mahakamani? Mbura akasema mpaka sasa hajui kinachomweka mahakamani. Wakili Kweka akabadilisha swali akamuuliza ulisomewa mashtaka gani hapa mahakamani? Mbura akasema hati ya mashtaka imeandikwa wizi na unyang'anyi wa kutumia silaha. Wakili Kweka akamwambia Mbura alikuja shahidi namba 9 hapa mahakamani na akamgusa nani kama mtu aliyemfanyia gwaride la utambuzi? Mbura akajibu alimgusa yeye. Wakili Kweka akamwambia tena shahidi namba 9 alitoa nyaraka ya uthibitisho wa gwaride la utambuzi na alisema aliongoza gwaride dhidi ya nani kati yenu? Mbura akajibu maneno yake alisema aliongoza gwaride la utambuzi dhidi yake. Wakili Kweka akamwambia Mbura, katika ushahidi wako na wakili wako akaunga mkono, mlisema tarehe 9 mlikuwa shambani, ni sahihi? Mbura akasema sio sahihi, yeye siku hiyo hakutoka kabisa nyumbani kwake. Wakili Kweka akamwambia Mbura tena, na katika kulipa uzito wa kisheria wakili wako Gwemelo alitoa notisi ya uthibitisho wa siku hiyo ulikuwa nyumbani kwako. Mbura akajibu ni sahihi. Wakili Kweka akaiomba notisi hiyo na kumpa Mbura na kumwambia soma hiyo notisi, imeandikwa jina gani? Mbura akasema imeandikwa Daniel Gabriel Mbura. Wakili Kweka hapa akasema na hiyo notisi ni ya kwenu. Notisi hiyo inathibitisha mtuhumiwa anayefahamika kwa jina la Daniel Gabriel Mbura ambaye siku ya tarehe 9 ya mwezi wa pili 2021, siku ya tukio la unyang'anyi wa kutumia silaha, alikuwa kwake, hakutoka kabisa. Wakili Kweka akaomba kidhibiti chengine ambacho ni vyeti vya Daniel Mbura na akamwambia Mbura, ulitoa hivi vyeti kama uthibitisho wa majina yako? Mbura akasema sahihi. Wakili Kweka akamuuliza, hapa mahakamani uliapa kama nani? Mbura akasema alihapa kama Daniel Laurent Mbura. Wakili Kweka akampa cheti kimoja chake na kumwambia asome jina. Mbura akasema jina limeandikwa Daniel Laurent. Wakili Kweka akamwambia, uliwahi kuapa hapa mahakamani kama wewe ni Daniel Laurent Mbura? Mbura akasema hapana. Wakili Kweka akamwambia, kwa hiyo utakubaliana na mimi kuwa Daniel Laurent Mbura na Daniel Laurent ni majina mawili tofauti? Mbura akataka kutoa ufafanuzi juu ya swali hilo, lakini wakili Kweka akamwambia ajibu ndio au hapana. Mbura akasema ndio. Mbura akapewa cheti kingine chake na kuambiwa asome jina. Mbura akasema kimeandikwa Daniel Elo Mbura. Wakili Kweka akamwambia, kwa hiyo utakubaliana na mimi kuwa Daniel Elo Mbura na Daniel Laurent Mbura ni kitu kimoja? Mbura akasema ndiyo. Wakili Kweka akamuuliza tena Mbura, utakubaliana na mimi kuwa huku hapa kwa jina la Daniel Elo Mbura? Mbura akajibu ndiyo. Hapa wakili Kweka akasema, kwa hiyo huku hapa tu kwa jina lililopo kwenye cheti chako. Na akaendelea kumuuliza hivi, ni kitu gani utakiwasilisha ukiwa unataka kujiunga labda na jeshi au chuo? Mbura akasema vipo vingi, labda yeye wakili anataka amtajie kipi.
Wakili Kweka akarudia kumuuliza Mbura, mtu akienda kujiunga na chuo ni kitu gani ambacho kitamtambulisha kama yeye ana sifa husika za kujiunga na chuo au jeshi? Mbura akasema sifa zinatoka kwenye taasisi, ndio watasema wanataka mtu wa namna gani. Mbura akaongezea kusema labda kama hajaelewa hilo swali. Wakili Kweka akamwambia Mbura, cheti hiki kimetolewa na nani? Mbura akasema Republic of Tanzania. Wakili Kweka akamwambia muhuri umegongwa na nani? Mbura akasema na mkuu wa shule. Wakili Kweka akasema kwa hiyo mkuu wa shule ndiyo anaweza kukielezea cheti hiki. Mbura akasema hapana, ni Republic of Tanzania. Akaulizwa tena Republic of Tanzania ni nini? Akajibu aelewi, maana alishasema Kiingereza ni kigumu kwake. Wakili Kweka akamuuliza unaelewa maana ya NECTA? Mbura akasema kidogo kama anaelewa. Wakili Kweka akamuuliza kirefu chake ni nini? Mbura akasema hawezi kusema maana Kiingereza kinamchanganya. Wakili Kweka akamwambia aseme kwa Kiswahili. Mbura akaendelea kusema pia Kiswahili kinamchanganya. Hapa wakili Kweka akamwambia Mbura kama Kiingereza na Kiswahili vyote vinamchanganya basi haeleze kwa Kidigo. Mbura akatulia. Wakili Kweka akaendelea kumuuliza Mbura PW9 kwa maana ya shahidi namba 9 ambaye ni Inspector Evaristi. Akamwambia ulimuona siku ulioitwa polisi? Mbura akajibu ndiyo, ni sahihi. Ulimuona PW6 ambaye ni Bakari Msangi, shahidi namba 6 wa kesi hii kwa upande wa jamhuri, ulimuona pale kituoni siku hiyo? Mbura akasema ndiyo, ni sahihi. Katika ushahidi wa PW9 tarehe 16 ya mwezi wa pili 2021 alisema alisimamia gwaride la utambuzi. Mbura akasema yeye alisema. PW6 ambaye ni shahidi namba 6 Bakari Msangi naye alisema alihudhuria gwaride hilo la utambuzi. Mbura akajibu yeye alisema, na alisema amemtambua mtu katika gwaride hilo kwa kumgusa bega. Mbura akasema hilo hajasikia. Wakili Kweka akamwambia Mbura, mlishangaa kuwa gwaride lilifanyika saa 11 za jioni, angali maelezo ya gwaride hilo yameandikwa saa 10 za jioni. Mbura akasema ndiyo. Ulisema umesoma hadi form 4? Mbura akasema ndiyo. Wakili Kweka akamwambia amtajie masomo aliyosoma form 1. Mbura akaanza kutaja masomo hayo akianza na somo la hesabu. Wakili Tumaini Kweka akasema ayataje masomo hayo kwa lugha ya Kiingereza. Mbura akasema mbona ameshasema Kiingereza kinamsumbua. Mbura akaanza kuyataja masomo hayo ikiwemo na civics. Wakili Tumaini Kweka akamwambia aeleze definition ya civics. Kabla ya Mbura hajaanza kujibu swali hilo kwa kueleza definition hiyo, wakili wake wa utetezi Wakili Fridolin Gwemelo akasimama na kusema mteja wake ameshasema Kiingereza kinamchanganya, hivyo anaomba mteja wake huyo aulizwe maswali ndani ya shauri hilo. Wakili Kweka akasema yeye anamuuliza maswali mshtakiwa huyo kulingana na sheria, lakini kwa heshima ya mahakama ataacha kuuliza maswali hayo. Na wakili Kweka akaendelea na maswali, akamwambia Mbura, kwenye cheti chako cha chuo kimeandikwa mamatology, sijui matology, hebu ieleze mahakama nini maana ya mamatology? Mbura akasema hawa mawakili wanatumia vitabu vya sheria kila wanapoulizwa maswali, hivyo na yeye apewe kitabu cha mamotology ili asome ndio aweze kujibu vizuri swali hilo. Wakili Kweka akamwambia Mbura, wakili wako Kaunduka alikuuliza swali juu ya utofauti wa majina yaliyomo kwenye cheti chako, ukasema mambo ya kiapo. Mbura akasema sahihi. Kiapo hicho ulikitoa wapi? Mbura akasema mahakamani. Leo huko wapi? Mbura akasema mahakamani tarehe 16 ya mwezi wa 7 2021, ulikataa kila kitu ikiwemo jina. Mbura akasema sahihi, na mkaleta notes mahakamani kuthibitisha siku hiyo ulikuwa kwako. Mbura akasema sahihi. Wakili Kweka akamuuliza Mbura, ni kitu gani kilichozuia wewe na wakili wako msiweze kuandaa kiapo na kukileta hapa mahakamani? Mbura akasema mazingira ya kuwa chini ya ulinzi yalikuwa magumu kwake. Wakili Kweka akamwambia, unajua kama mawakili wako ana mamlaka ya kuapisha? Mbura akasema yeye kwa uelewa wake hafahamu hilo. Wakili Kweka akamwambia, lakini wakili wako anajua hilo. Mbura akasema hawezi kumsemea. Wakili Kweka akaendelea kumuuliza, ulisema kazi yako ni ufugaji? Mbura akasema ndiyo. Unafuga aina ngapi za mifugo? Mbura akasema kuku, mbuzi, ng'ombe. Wakili Kweka akamwambia, una muda gani kwenye ufugaji? Mbura akasema takribani miaka 4. Wakili Kweka akamuuliza, ng'ombe anachukua muda gani mpaka kuzaa? Mbura Miezi 9. Mbuzi je? Mbura akajibu miezi 3. Na kuku? Mbura akasema kuku hazai, anataga. Wakili Kweka akamuuliza anachukua muda gani? Mbura akasema yeye anafuga kuku wa kisasa wa nyama tu na sio wa kutaga. Wakili Kweka akamwambia Mbura, wakili wako alikuuliza maswali kuhusu kabila, umri na kazi, na hapa mahakamani kuna mashtaka matatu. Je, katika shtaka la pili kuna sehemu yoyote imetajwa umri, jina wala kabila lako? Mbura akasema hapana, hajasikia. Huo ndio ukawa mwisho wa uulizwaji maswali kwa Daniel Laurent Mbura, mshtakiwa namba 3 ambaye alikuwa anatamatisha utetezi wake katika siku hii ya leo. Na baada ya wakili wa Jamhuri Tumaini Kweka kutamatisha uulizaji maswali kwa Daniel Laurent Mbura, ikafika tamati ya re-examination, kwa maana ya unaulizwa maswali na mawakili wako ili uweze kurekebisha kitu ambacho umekosea kipindi ulipojibu swali sehemu ya cross examination. Na hapa wakili wa upande wa utetezi Fridolin Gwemelo akaanza kumuuliza swali mshtakiwa huyo namba 3 Daniel Laurent Mbura. Wakili Fridolin Gwemelo akamwambia amsomee jina lililopo kwenye hati ya mashtaka tofauti na lile la mshtakiwa namba 2 na mshtakiwa namba 1 ambaye ni Lengai Ole Sabaya. Mbura akasema hati ya mashtaka imeandikwa Daniel Gabriel Mbura. Wakili Gwemelo akamwambia kwa nini ulisema uwezi kujua mamotology? Mbura akasema amesema hivyo kwa kuwa hayo mambo ameyasoma muda mrefu, na ndiyo maana mawakili wakiulizwa kitu kidogo tu huwa wanasoma mavitabu yao, ndiyo yeye ikamlazimu aombe vitabu vya mamotology ili aweze kujibu swali hilo vizuri. Wakili Gwemelo akamuuliza Mbura, ukiwa unashtakiwa mahakamani na unataka kuiomba kitu mahakama huwa unatumia jina lipi? Mbura akasema unatumia jina lililopo kwenye hati ya mashtaka. Wakili Gwemelo akamwambia Mbura, shahidi namba 9 alitoa kitu gani kuthibitisha alikufanyia gwaride la utambuzi? Mbura akasema alitoa kielelezo chenye jina la mtuhumiwa mwingine ambaye sio yeye. Ulisema mashahidi hao walikugusa bega, kwa nini ulisema walikugusa bega? Mbura akasema hata yeye haelewi kwa nini walimgusa bega. Jeston Justin ni wakili mwingine wa utetezi ambaye anamsimamia mshtakiwa huyu namba 3 Daniel Laurent Mbura, na yeye alitamatisha kwa kuuliza swali hili: ni nani alichukua maelezo ya PW6 ambaye ni shahidi namba 6? Mbura akasema amesikia aliyechukua maelezo hayo ni Unuku na sio Karen, ambaye Unuku hajalalamikiwa. Huo ndio ukawa tamati wa utetezi au ushahidi wa mshtakiwa huyu namba 3. Na leo
Hayo ndiyo yalikuwa maswali ya mawakili wa upande wa Jamhuri kwa mshtakiwa namba 3 Daniel Mbura juu ya kile alichokieleza katika sehemu ya kwanza ya utetezi wake. Lakini pia ikaja sehemu ya re-examination, sehemu ambayo mawakili wa Daniel Mbura ama mawakili wa utetezi waliweza kusawazisha ama kuweka sawa majibu ya Daniel Mbura kwa kumuuliza maswali juu ya majibu yake aliyoyatoa katika sehemu ya cross examination. Mimi naitwa Apollo Benjamin wa DailyNews. Endelea kuwa nasi. Kumbuka tu hii kesi ni ya jinai namba 105 inayomkabili aliyekuwa mkuu wa wilaya ya Hai na wenzake wawili Daniel Mbura na Sylvester Nyegu. Na leo katika mahakama hii ya hakimu mkazi Arusha chini ya hakimu mwandamizi Odira Amoro imefika tamati katika sehemu ya usikilizwaji, na mahakama hii ikatangaza hukumu ya kesi hiyo ambapo ni tarehe 1 ya mwezi wa 10 mwaka huu. Tukutane tarehe hiyo, nitakuwa hapa nikikuletea nini kitajiri katika siku hiyo ya tarehe 1 ya mwezi wa 10.